E bwana, huu ndio ujumbe mzito zaidi ambao hajawahi kuupokea Zuchu tokea aanze career yake ya music, lakini siku ya leo bwana ameweza kukutana nao directly na of course umeweza kumchukua kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba hii ni kitu ambayo imemuhit yeye mwenyewe direct kutokana na video ambayo ina trend right now, na hii video ikionekana dhahiri shairi kwamba imebeba madhumuni ya kuweza kumclash Zuchu kwa namna moja nyingine kutokana na vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Kumbuka kuna msemo kwamba ukiwa superstar bwana, basi wewe ni jalala, kwa sababu chochote utaweza kutupiwa na kila mmoja ataweza kuzungumza lolote anaojisikia juu yako, na hii ni kweli kabisa, kwa sababu Zuchu ameweza kui-experience kwa asilimia kubwa sana, na of course imeweza kumuingiza katika mambo ambayo huenda akawa yanamgharimu kwa asilimia kubwa sana kutokana na hichi ambacho kinaendelea right now, kwa sababu hii video inaonekana inazidi kuspread siku hadi siku na inazidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana kutokana na mambo mazito ambayo yamezidi kuongelewa humu ndani, ikionyesha kwamba ni kuna namna ambayo Zuchu amekuwa akiwakosea watu kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo vimekuwa vikienda against na ile audience yake ambayo amekuwa akitengeneza kwa namna moja au nyingine. So hii ndio kitu ambayo ikaweza kuwafanya huyo mtu aweze kufunguka mazito zaidi kuhusiana na Zuchu, kuweza kuwaelekeza watu katika userious ambao umekuwa ni deep sana, kuweka wazi vitu vyao vingi ambavyo vinakuwa vinahusiana na Zuchu kwa namna moja nyingine, japokuwa watu wamekuwa hawavijui back and forth. Na hii ndio kitu ambayo of course imeweza kuonesha kabisa reaction ya kwamba Zuchu ameweza kukasirishwa sana na hiki kitu ambacho kimeweza kutokea. So ujumbe huu bwana umeweza kutumwa na aliyetumwa bwana si mwingine ni Tanasha Donna, ambaye huyu bwana ni msanii kutoka Kenya, lakini pia ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, na of course ameweza kufanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto ambaye anaitwa Nasibu Junior. So kumekuwa kuna quarrels ambazo zinakuwa zinatokea baina ya hawa watu wawili ambaye ni Zuchu na Tanasha Donna mara kadhaa, na of course quarrels zao zimekuwa zikisababishwa asilimia kubwa sana na reason ambayo ipo katikati yao, ambayo hii ikiwahusianisha kwenye swala la kimapenzi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Zuchu bwana ameweza kuingia katika relationship na Diamond Platnumz right now, lakini pia Tanasha Donna siku za nyuma kidogo au back in the days alikuwepo kwenye relationship na Diamond Platnumz. So kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivijua katika relationship hii ambayo aliweza kuingia. Kuna mambo mengi sana ambayo aliweza kuyaadapt kwa namna moja nyingine, ambayo of course yameweza kumfanya pia aweze kuchange tabia yake kutoka katika simu moja kwenda katika simu nyingine. Mpaka hivi sasa anazidi kuona anazidi kuexcel, lakini jambo ambalo limekuja kuhappen baada tu ya kuonekana kwamba Diamond Platnumz aweza kumpata mpenzi mwingine ambaye ni Zuchu, na mwisho siku Tanasha Donna bwana ameweza kui lost out ile nafasi ambayo alipata au alikuwa anaipigania kwa kipindi cha muda mrefu. Nakumbuka kwamba Tanasha Donna ni moja kati ya wasichana ambao wamekuwa wakikubalika sana na mamake Diamond Platnumz, au nikimzungumzia Mama Dangote au jina halisi anaitwa Sandra. So amekuwa akiappreciate sana uwepo wake na wakiamini kwamba ni moja kati ya watu ambao ni sahihi zaidi kwa Diamond Platnumz kuweza kuwaoa, na wanaweza kafanya pia vitu vyao vikaweza kureach in a point ambayo inakuwa ni nzuri kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So of course bwana, hii kitu imeweza kuonekana kwamba imeweza ku raise up attention ambayo imekuwa sio nzuri zaidi, hasa kwa mashabiki wenyewe wakiamini kwamba kuna jambo ambalo limekuwa likiwa linafanyika behind the scene baina hawa watu wawili, lakini limekuwa halipati ile nguvu ambayo ni extraordinary ya kutaka kuweza ku sort out baadhi ya vitu, na of course changamoto yake imekuwa ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu inaendelea kusababisha au kuzalisha au kuspread ugomvi huu uendelee kutokea. That's why tunaona video kama hii ikiwa ina trend kwa asilimia kubwa sana, ambayo of course imeweza kutoka kwa producer wa hii video basi ni Tanasha Donna akiwa anaweka wazi baadhi ya vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivipitia, na hii reason yake ikitokana na mambo ambayo Zuchu amekuwa akiyafanya, kwa sababu Zuchu ni celebrity na yuko na numbers kubwa ya watu, so chochote ambacho anakuwa anakifanya mashabiki wanakuwa wanakiangalia katika jicho ambalo linakuwa ni extraordinary. So hii video bwana kutoka Kenya imeweza kumuonesha Tanasha Donna akiweza kuzungumza kwamba kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akiviplan kutaka kuweza kuvikamilisha, sometimes vikiwa ni kwa nia tu ya kuweza kuhakikisha basi mtoto wake ambaye anaitwa Naseeb Junior basi anapata ile fame na kupata pia malezi bora zaidi kuweza kutoka kwa mzazi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini imekuwa ni ngumu sana kwa sababu pia Zuchu naye ameweza kuonesha kuwa kwamba ana wivu right now na kuhitaji kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto, lakini Diamond Platnumz ndo mtu pekee ambaye bado tu hajaweza kuconfirm yeye kwamba anahitaji mtoto na Zuchu for this time. So hii kitu bwana imeweza kuzalisha jealous baina yao kwa pindi ambapo Tanasha Donna anakuwa anahitaji kuweza kumpatia mtoto wake time ya kuweza kuonana na baba yake na vitu kama hivyo, Zuchu anakuwa anaingilia sometimes kuweza kuleta vikwazo mbalimbali. So hii kitu of course imekuwa ikimchukua sana Tanasha Donna na kuweza kuona kwamba kuna vitu ambavyo Zuchu ameanza kuvifanya ambavyo automatically si vizuri, na of course vinaleta attention ambayo ni mbaya kwa namna moja nyingine, kwa sababu vinaenda kufanya pia aendelee kuonekana kwamba vile yuko na fixed mindset Tanasha Donna au ubongo wa kuweza kushikiwa, yani kwamba chochote ambacho anakuwa anaambiwa basi anakuwa akifanya, au anaweza akaambiwa fanya akafanya, anashindwa kufanya maamuzi yake sahihi yeye mwenyewe. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So obvious bwana, hili jambo limekuwa linaleta utata kwa asilimia kubwa sana na kuzidi kuzalisha ugomvi baina ya watu wawili ama Tanasha Donna na Zuchu, kwa sababu level ambao wanazidi kwenda unaenda ni level ambazo ni mbaya, kwa sababu kila mmoja anazidi kufunguka mambo ambayo yeye anayajua baina ya mwenzie. So hii inakuwa inaenda kuiathiri pia brand kwa kiasi kikubwa sana, ambayo of course wametumia miaka mingi sana kuweza kuicreate. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.